Amezungumza vizuri Bwana Chiki Mchoma hapa. Mimi nataka nizungumze kidogo kuhusu Gwajima. Gwajima ni nani? Nani yuko nyuma yake? Hii nguvu anayoitumia leo, nani anayempa? Tutakuwa na taifa la namna gani ambalo mtu mmoja aliyejificha upenuni mwa Bwana Yesu anatumia dini kama kisingizio kuja kutoka mbele na kuiamuru serikali kitu cha kufanya? Huyu ni nani? Ameeleza ndugu yangu hapa. Moja ya hoja zake anasema, tutapateje wapiga kura? Wale waliokatwa wanajisikiaje? Allah, huyu amechanganyikiwa. Uchaguzi uliopita hakuna mtu alitaka yeye awe mbunge.
Ni kweli.
Tumuulize leo Gwajima, yule wa kwanza aliyekatwa, wa pili na watatu wanajisikiaje?
Kaachwa. Wote wameachwa.
Kama wewe ni mtumishi wa Mungu na unapenda haki, kwa nini usingemwambia aliyepitisha jina lako wakati hujafanikiwa kushinda kwamba mimi ni mtumishi wa Bwana, nazingatia haki, hii sio haki yangu?
Hukustahili. Ni kweli. Ni kweli.
Watu wakawe wamedanganywa we. Sasa huyu bwana akaona kabisa hapa sitoboi, ndio akaanza kuleta hizi taharuki. Juzi ametumia kifungu cha Biblia kinasema onywaye mara nyingi huku akishupaza shingo yake. Suleimani anaandika itavunjika ghafla na hatopata dawa tena. Lakini mimi nampa akasome kitabu cha Warumi 13. The Bible says kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, maana kila mamlaka imewekwa na Mungu na hiyo iliyopo imetoka kwa Mungu. Halafu anasema yeye aasiye mamlaka hushindana na neno la Mungu. Nyakati kama hizi ambazo yeye anadhani anazipitia, yeye sio wa kwanza. Kwenye Biblia tunamuona mfalme Nebukadreza ambaye ni kama mkuu wa nchi. Shadrach, Abednego na Meshach walipoona ni kama hatutendewi haki hivi hivi, hawakumpiga mkwala Nebukadreza. Walisimama mahali wakamwambia, sikiliza mfalme, sisi tunachojua tunaye Mungu anayeweza kutuokoa na mkono wako. Haya maombi unaomba ukiwa na haki tu, kama una haki wafwa. Lakini tunamuona Nabii Elia alipoona kila kitu kwenye taifa kiko kinyume naye, yeye alisimama mahali tu akasema, jamani, na ijulikane kama mimi nina Mungu ama ninyi mna nguvu ama ninyi mna weledi ama ninyi mna hayo mnayoyatumainia. Hawa watu mbona hawataki kurudi kwa Mungu? Au hawana huyu Mungu? Leo wamejificha kwenye eneo la utekaji. Unamwona hili taifa hakuna mtu anayeunga mkono utekaji. Rais wa nchi amesema, jeshi la polisi limesema, kila mmoja kwa nafasi yake amesema. Lakini mimi ninayo solution ya kukomesha huu utekaji. Na solution hii inaweza kuletwa na watumishi wa Mungu. Badala ya kushinda na nyinyi waandishi kupiga mikwala serikali, warudi kwa Mungu wao.
Ni kweli.
Wamwambie Mungu. A week before, kabla kanisa la Gwajima halijafungwa, mimi nilisali pale kanisani. Mwimbaji akatuanzishia wimbo, anasema, tazama wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili, je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Sasa hili la utekaji vipi kama Mungu mnaye? Back to your God. Elia alirudi kwa Mungu akasema, Mungu na ijulikane. Moto ulianza kushuka kutokea juu. Nabii Elisha akasema, oya, sikilizeni, msicheze na mimi, mimi ni nabii wa Bwana. Watu hawakuelewa. Akasema kuanzia leo miaka 3 mvua isinyeshe. Mvua haikunyesha. Nyinyi Mungu mnaye ama ni kanjanja? Na ameseti huyu mtu hayuko peke yake, ameseti na vile vinabii underground. Kuna manabii ma underground wanaotaka kutoka, ambao kuanzia saa 1 asubuhi wako live TikTok, panda mbegu, panda mbegu, panda mbegu. What is this? Ndio anawasimulia story wale wanaibuka kuja kutoa unabii. Kutakuwa na machafuko. Pakichafuka wewe utakuwa wapi? Tutatoa hizo sadaka kanisani wakati tunakimbizana. Unajua kuna vitu vingine ndio Paulo anasema msiwe kama watoto wachanga Hawa watu wanatumia theolojia na wameona Watanzania wengi hawajui theolojia. Na mimi nikwambie, theolojia ni elimu tu, sio kiroho, ni elimu tu. Mimi ni mwanatheolojia mbobezi, nimesoma theolojia kwa elimu ya juu, nina shahada ya theolojia, kwa hiyo naelewa ninachokwambia. Ndio maana wakija wakikutisha na maandiko, we unaona huyu ni Mungu anasema. Hapana. Wakija kutabiri tabiri, nyie mnaona ni Mungu. Hapana. Yeremia anasema sikuwatuma wala sikusema nao na walitabiri. Shetani ni bingwa wa kutabiri.
Maswa.
Sasa unamuona mtu kama Gwajima anasema nitakaporudi. Uliwahi kumuona Nabii Elia amesema nitakaporudi? Wewe unapata nguvu wapi za kuiambia serikali kitu cha kufanya? Umetudanganya wanakawe kwa miaka yote mitano, mara nitawapeleka Birmingham City, mara sijui nitawafungulia chuo cha uvuvi. Hakuna jimbo lisilokuwa na maendeleo kama Kawe. Ni afadhali lile jimbo lingeendelea kuongozwa na Halima Mdee mpinzani kuliko Gwajima. Ni mtu aliyeshindwa kila kitu. Leo anakuja kwenye nchi anatoa statement za kulitisha taifa, halafu anasema nitakapokuja kusema kuna mambo mabaya yatatokea. Yakitokea wewe utakuwa wapi? Na sasa hivi kumekuwa kuna dhana wanasema, unajua Watanzania wote wanataka hivi. Watanzania gani? Mbona mnakuwa na dhambi za uongo? Watanzania gani? Sisi wote tunaokisapoti Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu, si ni Wabukinabe? Sio Watanzania, si Wabukinabe. Hakuna Mtanzania yuko tayari kuona nchi hii inachafuka.
Inachafuka.
Haya ni matakwa yao ya tamaa zao. Kwa hiyo sisi tunamwambia Gwajima, hizo siku alizozisema zitaisha kesho. Na mimi ni mtengeneza filamu na mwigizaji wa filamu Tanzania, na yeye ni mwigiza filamu mwenzetu. Na filamu yake niliiona na niliipenda, hata nyie mtakuwa mliipenda.
No.
Tutazungumza naye kwa lugha hiyo. Hawezi kuwa kila siku anakuja kutisha. Rudini kwa Mungu wenu, kamuonyesheni Mungu wenu haki ni ipi. Mkisema utekaji ni ninyi hamjasimama kwenye zamu zenu.
Ni kweli.
Kama mngewaeleza watu ukuu wa Yesu Kristo, watu wakamgeukia Mungu, mioyo yao ikageuzwa, nani anamteka mwingine? Hubirini watu wakombolewe. Watekaji watakuwa waimba kwaya Ufufuo na Uzima. Sasa nyinyi mmeacha kuhubiri. Leo ukienda kwenye makanisa yetu haya, hasa yanayoibuka ibuka haya, ukienda kwenye haya makanisa wanahubiri dakika 3, masaa mawili wanaongelea mambo tu ya siasa. Bwana ameniambia nani atakufa. Bana wewe, nabii wa Biblia kazi yake ni moja tu, ni macho ya Mungu kwenye taifa, na Mungu anampa solution. Nyie mnatishatisha watu kwenye nchi? Hapana. Hakuna nabii Mungu aliyemwita kwa ajili ya kutisha taifa. Mungu aliwapa manabii macho waone yale yatakayotokea na watoe solution. Kwamba ndugu zangu, leo saa 9 kutakuwa na ajali mbaya sana Salenda. Naomba Salenda serikali watu wasipite, watu wapite njia nyingine. Hii ndio kazi ya nabii wa Biblia, sio kuleta leta hofu na nini. Alafu akifa mtu, hata juzi tumeona mfariki mzee Ndugai, yani kila mtu kaibuka, Bwana alinionyesha, Bwana wa majeshi. Hayuko Bwana wa namna hiyo, ni uongo na wizi. Mungu ni Mungu wa majawabu. Mungu ni Mungu wa amani. Kwenye Biblia Mungu anasema mimi ni Mungu wa utaratibu. Hiki anachokifanya Gwajima amekitoa wapi? Unamshambulia rais. Mimi niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, tumshukuru Mungu. Daktari Samia Suluhu Hassan ndiye rais wetu muungwana. Hizi maneno anazosema Gwajima angezisema kwa yule bwana aliyepita, saa hii angekuwa jela. Mnasema hii nchi ina ubabe, mnamtukana rais, amekaa kimya anawaangalia. Rais ndio raia namba 1 kwenye taifa, ndio amiri jeshi mkuu. Mnajibanza kwenye kaeneo kamoja. Mimi napigania utekaji. Upiganii utekaji, una ajenda yako ya siri. Kama Gwajima unapigania utekaji na wewe ni askofu kwa namna ulivyojitambulisha, just back to your God.
Yes.
Kamwambie Mungu sasa imetosha. Elia anasema na ijulikane leo. Sasa nyinyi mnashinda Instagram kupiga mikwala mara nini. Kuhusu huyu mwingine Polepole, huyu ni mtu wa kupuuzwa.
Huyo ni mhalifu kama wahalifu wengine.
Huyu ni mhalifu kama wahalifu wengine. Kwa sababu huyu mimi namtazama kama ni wale ma content creator, ma underground.
Ambao wanatafuta wafuasi sasa nao waanze kuokota okota YouTube, kwa sababu hana kazi sasa. We, haiwezekani mtu mwenye akili zako saa 1 uko live TikTok, saa jioni usiku watu wamelala wanaota ndoto.